Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yetu ya Mikono Salama Online TV.
Na leo ni siku nyingine tena katika harakati za kuhakikisha watu wanapata habari juu ya shughuli za kiuchumi ili kujenga nchi yetu ya Tanzania. Na leo niko hapa tukiangalia kata ya Kilakala, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Tumefanikiwa kumtembelea Bwana Victor ambaye anajishughulisha na ujasiriamali wa ufugaji wa samaki aina ya mapambo, ambaye watu wengi hakika hawafahamu kwamba pia ni shughuli nzuri ya kiuchumi hususan kwa vijana, kwani bado tumekuwa na changamoto kubwa ya ajira. Kumbe kuna fursa kubwa sana za ajira ambazo watu wengi hawajaziona. Na sisi kupitia Mikono Salama tunaletea kipindi hichi na mahojiano maalum juu ya ufugaji huyu. Amefanikiwa vipi? Amekutana na changamoto gani? Anaeleza nini vijana wenzake na serikali kwa ujumla juu ya kuona fursa ya ufugaji wa samaki aina ya mapambo? Hivyo basi tutakuja kufanya mahojiano naye, usikose kusikiliza kipindi hichi chini ya Mikono Salama Online TV. Na mimi ni mtangazaji wako Musa Saidi Ngametu. Sasa tuje tujionee shughuli zinazofanyika humu ndani. Bado tunaendelea kusubiri mwenyeji wetu aweze kutupokea na tuone. Oh, Bwana Victor.
Vipi bro?
Safi, habari yako?
Safi, kwema.
Salama kabisa, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana. Asante sana, asante sana bwana. Shukrani bwana. Ni Bwana Victor.
Ndio.
Sawa, basi kama tulivyozungumza, huyu ni Bwana Victor ambaye ni kijana mdogo kabisa anajishughulisha na ujasiriamali wa ufugaji wa samaki wa mapambo. Kwa hiyo tutakuja kuona anafanyaje hizi shughuli. Karibu. Naam, sasa tuko na kijana ambaye atajitambulisha kwa jina lake, shughuli ambazo anajishughulisha nazo. Kama tulivyosema, tunawaletea fursa mbalimbali kwa ajili ya kuona hizi ni kama sehemu ya ajira na kuisaidia nchi yetu kukua kiuchumi kupitia aina ya samaki ambayo kijana huyu anafuga. Kwa hiyo kupitia yeye tutapata somo kubwa sana la namna gani tunaweza kuongeza fursa za ajira katika nchi yetu na jamii kwa ujumla wake. Naam, jitambulishe kwa jina.
Kwa majina mimi naitwa Victor William, ni mzaliwa wa hapa Dar es Salaam na shughuli zangu ndo kama hivyo, najihusisha na ufugaji wa samaki wa mapambo pamoja na by professional mimi ni engineer.
Engineer, umesema taaluma yako ni engineer. Sasa watu wanataka wafahamu engineer ni wa nini zaidi?
Mimi ni engineer wa mechanical au mekanikia. Fundi. Hawa ni samaki aina ya zebra danios ambao hawa huwa wanazalishwa kwa mtindo wa kutagishana. Na uzalianaji wao ni kwamba unakuwa unamtenga dume pamoja na jike wake. Tunakuwa tunawatenga sehemu ndogo kama hii hapa, na pia tunakuwa tunawatia katika hii keji. Hii keji kazi yake ni kuzuia samaki anapokuwa anataga asiweze kula mayai. Kuoga tunaining'iniza kama hapa juu. Kisha kuwa inaning'inia hivi juu, samaki wanakuwa wako ndani, watakuwa wanakaa humu kwa usiku mmoja kuanzia saa 10 jioni mpaka saa 2 asubuhi. Kwa hiyo wakishamaliza kutaga humu, tunawatoa wazazi wakiwa ndani ya keji, kwa hiyo mayai yanakuwa yapo ndani. Baada ya siku 2 yanakuwa yanatotolewa, yakishatotolewa tunaanza kuwalisha kiini cha mayai. Baada ya wiki moja tunakuja tunawahamishia humu. Humu ni sehemu ambayo kubwa kidogo, kwa wanakuwa wanapokuwa wanafanya movement wanakuwa haraka. Kwa baada ya kukua kama kufika nchi moja wanakuja wanahamia huku. Kwa maana yake huku sasa wako tayari kuuzwa. Na pia kuna aina nyingine huku ya samaki ambao wapo kama vile kuna humu kuna dwarf gourami, kuna pearl gourami pamoja na hizi jamii ya plate pamoja na swordtails. Hawa wako humu. Uzalianaji wao ni kutokana na uwepo wa majani huko, wanakuwa wanazaliana na watoto wanakuwa wanajificha humo. Lakini hao wengine kama vile gourami, kuna pearl gourami, dwarf gourami, hawa wakitakiwa kuzalishwa uzalishaji hapo kata kidogo. Pia kuna samaki ambao wanazaa na pamoja na wanaotaga. Hao wanaozaa ndo kama hao unavyoona wekundu wekundu, kuna hizi kama zinaitwa guppy albinos, na hao wengine wanaotaga ni kama kuna blue gourami, kuna dwarf gourami, kuna pearl gourami na pamoja na hizo zebra.
Alisema alikosea huyu. Sehemu gani? Aliandika hapa hakuna kampuni ya kutengeneza chakula cha samaki nchini.
Hao wanaozaa kwa nini nimeweka humu? Nimeweka humu kwa sababu kutokana na uwepo wa majani hao wanaweza wakazaa na pia hata watoto wakajificha na wakakua kidogo kidogo bila kuliwa na samaki wengine.
Alisema ameninukuu vibaya, alafu ameandika bila hata mimi kupitisha mara mwisho.
Lakini pia humu kuna samaki jamii ya white mollies, maji kidogo yamekuwa yako dark kutokana na uwepo wa jua hapa, lakini Hao pia ni samaki ambao wanazaa na uzalianaji wao ni mrahisi sana, kwa sababu samaki hubeba mimba ndani ya siku 28 kisha anakuwa anatoa watoto. Ndio iko hivyo.